Tamko la pamoja kutoka Mtandao wa Kutokomeza Ndoa za Utotoni Tanzania kupongeza uamuzi wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kuhusu mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Mtandao wa Kutokomeza Ndoa za Utotoni Tanzania TECMN unaojumuisha mashirika na asasi zisizo za kiserikali zaidi ya 50 ukiratibiwa na shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF, kwa sauti moja tunapongeza Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kwa uamuzi wake wa kubatilisha kifungu namba 13 na 17 vilivyopo kwenye sheria ya ndoa namba 5 ya mwaka 1971 sura ya 21. Mtandao wa Kutokomeza Ndoa za Utotoni kwa muda mrefu tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012 umekuwa ukifanya jitihada na mikakati mbalimbali ya uhamasishaji na uelimishaji juu ya athari za ndoa za utotoni, na kwa vipindi tofauti wanachama wa mtandao wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali kuonesha ukubwa wa tatizo la ndoa za utotoni na visababishi vyake ambavyo ni pamoja na umaskini, mila na desturi, pamoja na sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 13 na 17 ambavyo vinaruhusu mtoto wa kike kuolewa kuanzia umri wa miaka 14. Kwa nyakati tofauti, mtandao umeweza kuhamasisha jamii, wanahabari, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa serikali katika ngazi tofauti ili wachukue hatua au washirikiane na mtandao katika jitihada za kutokomeza ndoa za utotoni pamoja na kuunga mkono jitihada za mtandao za mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Katika kuhakikisha tatizo la ndoa za utotoni na mabadiliko ya sheria ya ndoa yanatekelezwa ili kulinda haki na ustawi wa mtoto wa kike, mtandao uliweza kufanya mazungumzo na baadhi ya waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kamati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kamati ya Katiba na Sheria, kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na Umoja wa Wabunge Wanawake Bungeni. Vile vile katika vipindi tofauti mtandao uliweza kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Naibu Spika na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, zikiwa ni harakati za kutafuta kuungwa mkono jitihada za mtandao unaolenga kuleta mabadiliko chanya yatakayomnusuru mtoto wa kike dhidi ya ndoa za utotoni. Kuhusu hali ya ndoa za utotoni Tanzania. Tanzania ni moja ya nchi zenye kiwango cha juu cha ndoa za utotoni duniani. Kwa mujibu wa takwimu za UNICEF za kati ya mwaka 2010 na 2017, Tanzania ni ya tatu kwa kuwa na viwango vya juu vya ndoa za utotoni katika Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya Sudani Kusini na Uganda. Sudani Kusini, kiwango cha watoto wa chini ya miaka 18 wanaoozwa ni asilimia 52 na nchini Uganda ni asilimia 40. Tanzania ni asilimia 31. Nchini Kenya ni watoto asilimia 23 wanaoozwa kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Kwa wastani kati ya watoto watano wa kike, wawili huolewa kabla ya umri wa miaka 18. Utafiti wa kidemografia na afya TDHS 2015 unaonyesha kuwa asilimia 31 ya wanawake kati ya umri wa miaka 20 hadi 24 waliolewa wakiwa na umri wa chini ya miaka 18. Vilevile takwimu zinaonyesha mikoa inayoongoza kwa ndoa za utotoni ni pamoja na mkoa wa Shinyanga ambao una asilimia 59, mkoa wa Tabora wenye asilimia 58, mkoa wa Mara una asilimia 55, mkoa wa Dodoma unaongoza kwa asilimia 51, Lindi asilimia 48, Mbeya asilimia 45, Morogoro asilimia 42, Singida asilimia 42, Rukwa asilimia 40, Ruvuma asilimia 39, Mwanza asilimia 37, Kagera inaongoza kwa asilimia 36, Mtwara asilimia 35, Manyara asilimia 34, Pwani asilimia 33, Tanga asilimia 29, Arusha asilimia 27, Kilimanjaro asilimia 27, Kigoma asilimia 26, lakini vile vile Dar es Salaam asilimia 19, ikifuatiwa na Iringa inaongoza kwa asilimia 8. Ndoa za utotoni kwa hapa Tanzania huathiri zaidi watoto wa kike, kwani kwa wastani wanawake wengi huolewa mapema zaidi kwa tofauti ya umri wa miaka 5 wakilinganishwa na wanaume.